Hujambo na karibu sana katika kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tunaangazia hadithi ya Toba ya Kalia. Eleza nafasi ya vijana kwa mujibu wa hadithi Toba ya Kalia. Vijana hukuza vipaji. Jack na Siri wanashiriki katika shindano linaloandaliwa na wahandisi kutoka Uchina na kuibuka katika nafasi tatu za kwanza. Jack anaandaa kazi ya kupigiwa mfano na hata fomula zake zinaingizwa kwenye vitabu japo kwa jina la Siri. Kuendeleza lugha na utamaduni. Jack akiwa Uchina anaendeleza elimu ya lugha na Kiswahili kwa wakazi wa huko na anasema kwamba baadhi yao wanapata umilisi hata kuliko wazungumzaji wa nchi yake ya nyumbani. Ujasiriamali. Jack anapokamilisha masomo yake ya shule ya upili, anakosa karo na kuanzisha biashara ya kuuza nguo. Siri anawasiliana na wazazi wake kupitia Skype na Jack ndiye huwaunganishia mitambo kuhakikisha mawasiliano yanafaulu vizuri. Wanapatana naye vyema akiwa Uchina. Urafiki wa dhati, vijana wanakuza urafiki wa dhati. Urafiki wa Jack na Siri ni wa kipekee, wanasaidiana sana hata wanafikiri kuwa ndugu. Hata kuhiniwa fursa yake na kupewa Siri, hili jambo haliwatenganishi. Usamehevu. Jack anawasamehe wote waliomkosea mwishoni. Vijana wanakuza teknolojia kupitia kwake Jack. Nafasi ya teknolojia na mawasiliano inabainika. Vijana wanakuza uzalendo. Siri anakipigania Kiswahili na kukifunza Uchina. Ushauri, vijana ni washauri wema. Mwishoni mwa kipindi, Siri anawapa watazamaji wosia kuwa wasiwadhulumu mayatima na maskini. Siri na Jack wanawakilisha teknolojia ya mawasiliano na umuhimu wake katika kuunganisha jamii. Ni watetezi imara wa haki na ukweli. Tukimwangazia ama mfano wa tuangazie mfano wa Siri, wanakuza mahusiano ya kimataifa na umuhimu wake katika jamii unadhihirika hapa ni kupitia kwa mhusika Siri.